Afungueni basi.
Hello guys, welcome again to the Sharpener Show. I'm your host, Mr. Sa. So today we are in Mombasa, a trip from Nairobi to Mombasa. It's a holiday and guys, it's the first day actually. We are taking breakfast. So I want to show you what we are taking for breakfast, and I'll be showing you through what we'll be having the program of the day from this morning up to the evening. And I'm going to show you the area, how it looks like. I'm going to show you our room where we have checked in and all the program, guys, I'm going to show you. So guys, welcome to the Sharpener Show from the beginning to the end. I'm your host, Mr. Sa. So let's go round and check and take breakfast. Nachukua video. Kwani umechukua chai bila snack? Yeah, so guys, they are taking breakfast. They've started with mandazi, tuko na mkate, mayai, they're taking tea. Guys, the mission that we are here, these guys are the big bosses for this mission that we have come to do here, but we are going to know what they are doing behind the scene. We are going to show you behind the scene. Tuko na kijana mrefu hapa, ni mfupi, brown, nono, round. Yeah. Mambo, uko aje?
Ah, fiti sana, mko aje? Fresh fresh.
So unakula nini?
Sasa kwa Kiswahili ama kwa Kizungu?
Kila kitu.
Mahamri, iko yai na chai hapa.
Mahamri na chai.
Yai ni moja, yai, mayai sasa uko na mawili eh?
Hapana, ni yai.
Yai ni moja.
Hii bado sijadondoa, so sijui kama ni yai ama ni jiwe.
Aya, sasa
Hii ndio yai.
ukisema mayai ni kwa wingi, si ndio?
Ni ngeli ya inakuanga ngeli ya hii ya.
Ngeli gani hiyo? Iya, ngeli ya iya, mayai iya.
Hii ya. Bora tu imeingiana mayai.
So mayai ngeli na iya.
Ah, hiyo tuliacha.
Hiyo tumeacha. Acha tukuje tuulize.
Ilikuwa optional.
Aya, acha tujue kama uko right ama uko wrong. Ni aje bro?
Safi sana.
Uko poa?
Kabisa kabisa.
So hapa tuko Mombasani, tumesema sasa tunataka kujua vizuri Kiswahili. Si tuko Mombasani eh?
Mombasani tuko.
Aya, mayai ni ngeli gani?
Maya, Maya.
Maya, mayai ni ngeli ya maya.
Maya.
Huyu amesema ni ngeli ya maya. Aha. Wewe unaweza semaje?
Ya ma.
Ya ma mayai
Yai
Maya.
yai mayai.
mayai.
So ni ya ma.
Ya ma.
Hiyo ni kali hiyo. Aya, tuko na sister yetu hapa sasa.
Poa.
Tunakuita nani?
Irene.
Irene. So Irene, bado hujachukua chai?
Bado.
Bado unaendea chai? Sasa watermelon kwa Kiswahili inaitwaje?
Ya ma.
Naona watu wanakula melon. Kwa Kiswahili melon tunaitaje?
Kitiki mali.
Kiti kiti? Sasa acha Mulea tuambie watermelon iko kwa ngeli gani? Mulei, naona unakula vizuri hapa breakfast. Watermelon iko kwa ngeli gani?
Watermelon ni kizungu.
Watermelon ni kizungu. Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Watermelon kwa Kiswahili unasemaje?
Sijajua vizuri.
Haujajua vizuri. Si watermelon.
Labda sasa watermelon.
Si watermelon.
Labda tuiite hivyo.
Labda tuseme watermelon kwa Kiswahili. Haya, sawa. Haya, so guys, tuko kwa meza ingine hapa, tuko na mzito hapa. Huyu mzito ako busy sana. Unaona venye ametengeneza nywele? Ni dhao. Hiyo hata tuguzi. Acha tuambie anaitwa nani?
Hi, mi naitwa Ayuma D. Ama Mama Triple L.
Ayuma D. Hey,
Lisa Livia Liam.
Hiyo ni kali. So tuko kwa ngeli. Hujachukua melon?
Sijapata.
Hujapata?
And I am heartbroken.
Oh, that's too bad. Lazima tuangalie hiyo story tujue iko aje.
But Nitailipisha.
Oh, watermelon kwa Kiswahili inaitwaje?
Tikiti maji.
Tiki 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 tikiti maji.
Tiki
Kitikiti maji.
Tikitiki maji eh.
Kitikiti maji.
Tikiti ama tikiti.
Tikitiki maji.
tiki tiki maji.
Eh.
Sasa iko kwa ngeli gani ya Kiswahili? Tuko Mombasani, tunafaa kujua Kiswahili vizuri.
Ngeli ya tiki.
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 Tiki. Hiyo ni kali hiyo, sijajua. Tuko na Elda hapa. Elda, mambo?
Mambo sawa?
Uko sawa? Nano uko na miwani hapa leo unatesa vibaya sana.
Sawa kabisa. Leo nimeambia, nilisoma, ilikuwa imesemekana kwamba tuje nazo hizi.
Tuje nazo. Ni kama sisi tulisahau.
Sasa nikaamua kuzileta. Yeah. So I'm leading by example.
Sasa Elda, tunakuita nani?
Ben Kasaya.
Ben Kasaya.
Yes, Ben Kasaya Samita.
Kabisa. Sasa mkate iko kwa ngeli gani? Naona unakula mkate hapa. Tuko Mombasani, tunafaa kujua Kiswahili sasa.
Ngeli ya mi.
Mumi.
Mi.
Mumi.
Mi.
So mkate, mikate.
Mkate, mikate.
Mikate.
Naam.
So wingi wa mkate ni mikate.
Wingi wa mkate ni mikate.
Oh. Aya, sasa tukisema John aliingia kanisani na viatu. Hiyo sentence unaweza semaje kwa Kizungu?
Ni translate ama niweke kisawa na Kizungu?
Weka kisawa na Kizungu.
John went to the church wearing shoes. Or with the shoes.
Aya, with the shoes.
Yes.
Aya, anza hiyo sentence na viatu. Sasa kwa Kiswahili.
Viatu vilikuwa vimevaliwa na John alipoingia kanisani.
Viatu vilikuwa?
Vimevaliwa na Yohana akiingia kanisani.
So asante sana.
Asante, karibu.
Aya, tuko na chairlady hapa. Naona umepanga sahani yako iko fiti sana.
No. Just to correct this one, I have been served. Otherwise, ingekuwa hivi.
Otherwise ingekuwa hivyo.
I'm supposed to be sharing with someone.
Oh. Unashare na nani?
My partner is coming.
Is coming.
Yes.
Okay, so chairlady tunakuita nani?
I'm Sibyl Wakaka Sidinho, aka Sibo.
AKA Sibo.
Yeah, those are my names. Chair lady.
Asante sana.
Yes.
Sasa Sibo, wakati unapanda stairs na stairs uslide, unaweza ambia aje mtu umeslide kwa stairs na Kiswahili?
Yes. Nimeteleza.
Umeteleza.
Eh.
Stairs kwa Kiswahili zinaitwaje?
Stairs. Kwa Kiswahili, kipandio.
Kipandio. Stairs kwa Kiswahili ni pandio.
Kipandio.
Kipandio.
Kipandio kinakusaidia kupanda.
Kina, oh, okay, asante sana. Aya, acha tusikie huyu pia anatuambiaje. Stairs kwa Kiswahili zinaitwaje?
Ngazi. Shaambiwa.
We sema tu venye unajua stairs kwa Kiswahili, ngazi.
Ngazi, ngazi, eh.
Okay. Amesema. Aya, wewe umesema stairs zinaitwaje kwa Kiswahili?
Ngazi.
Ngazi. Na staircase, umesema staircase.
Eh. Si ni ngazi?
Ngazi bado.
Eh.
So stairs na staircase ni same.
Eh. Tofauti ni kesi.
Got you.
Tofauti ni kesi.
Eh.
Okay. Pronunciation. Aya, sasa complete this methali.
Inategemea na shule yenye
Aliye kando?
Oh, angukiwi na mti.
Hao washakwambia.
Angukiwi na mti.
Aliye juu mgoje chini. Aliye juu mngoje.
Aya, sasa swali moja tu.
Aha.
Aya, rudia venye nasema. He threw 3 free throws.
He threw 3 3 frost.
He threw 3 free throws.
He threw 3 3 frost.
Okay. Okay, asante sana. Acha tukuje hapa kwa hii meza. Naona kuna wazito hapa.
Violet Shores.
Vayo, Shwazi mwenyewe.
Vayo vayo ndio hiyo sasa.
Hii mkate ni ya brown. Mkate ya brown inaitwaje kwa Kizungu? Hii mkate inaitwaje kwa Kizungu?
Brown bread.
Brown bread, Kiswahili?
I don't know. Waswahili. Sijui.
Mkate brown inaitwaje kwa Kiswahili? Umesema inaitwa brown bread. Kwa Kiswahili tunasemaje? Inaitwaje?
Mkate wa kimchanga. Brown.
Mkate brown.
Wangano.
Sielewi.
Acha huyu atuambie. Naona acha jirani anaweza kusaidia pia, si ndio? Sasa tunakuita nani?
Naitwa Leila.
Unaitwa Leila.
Yeah, Amondin.
Mkate kabisa.
Amondin.
Mkate brown kwa Kiswahili inaitwaje? Brown bread kwa Kiswahili.
Brown bread.
Yeah.
Ni mkate browni.
Mkate brownie. Mkate brownie. Wewe hii story wewe unajua. Wewe unajua.
Kabisa.
So ni brown mkate.
Si ni brown.
So brown kwa Kiswahili ni brownie. The word brown kwa Kiswahili ni brownie.
Sasa brown kwa Kiswahili hapo naye imenichanga kidogo kidogo tu.
Imekuchanga kidogo. Unajua tuko Mombasani, tunafaa kujua Kiswahili vizuri.
Nitatoka hapa nikiwa number 1.
Tukienda mtoni, tukikuja, umejua mkate brown. Brown kwa Kiswahili inaitwa aje?
Iko aje? Lazima nijue hiyo kabisa.
Lazima ujue. Acha huyo akusaidie, si ndio?
Aya.
Aya, Branton.
Yes, sir.
Brown kwa Kiswahili inaitwa aje?
Brown.
Yeah.
Sijui hapo tuseme hapo brown kidogo inanichanganya.
Brown kidogo inakuchanganya.
Lakini ni mkate
Ambayo imechangwa.
mkate wa hii colour ingine tu.
Mkate wa kala ingine tu.
Mkate hii colour ingine.
Sasa ukisema Lele alikuwa nakula mkate brown.
Leila alikuwa anakula ile mkate si white.
Ile mkate si white.
Ile ingine ile ingine sasa.
Hiyo ndio brown. Okay. Sasa si sister yako akusaidia. Naona uko kando ya sister yako, acha akusaidie.
Acha huyo alikuwa chopi Kiswahili.
Juu mkate alikuwa chopi Kiswahili. Wewe umesema mkate brown ni mkate si brown.
Vibaya sana. Ni ile mkate
Ile mkate si white.
si white.
Ndio hiyo.
Ile sio hii.
Hiyo ndio mkate brown. Ile mkate si white. Wewe unaweza semaje mkate brown? Brown bread.
Lakini mkate brown si ni ile
Brown bread kwa Kiswahili.
ni brownie.
Brownie. So mkate brown bread ni mkate brownie.
Hii ni white. Hii ni white. Mkate mweupe.
Mkate mweupe na mkate brown.
Mkate brown. Ah, yeah.
Mkate brownie.
Kiswahili ilituchanganya kidogo.
Huyu ni kama ako na idea.
Anaweza kuwa anajua.
Msaidie.
Kiswahili yenyewe ilikuja na meli.
Kiswahili ilikuja na meli.
Ilikuja na meli.
Ndio tumekuja kuitafuta.
Sasa na kizungu ilikuja na nini kama Kiswahili ilikuja na meli?
Ilikuja na ndege, na ndege.
Kizungu ilikuja na ndege. Kiswahili ikakuja na meli.
Na meli. Very important.
Very important.
Yes.
Wewe ndo unajua. Hii story wewe ndo unajua. Mkate brown. Oh.
Brownie, brownie.
Naona mkate brownie ni brown bread.
Very important. Brownie.
Mkate brownie.
Brown bread, brown bread.
Asante sana.
Kumbe unajua.
So guys, we are on with this kind of questions. Acha tuone wengine watasemaje. Otherwise, get tuned to the next episode. I'm your host, Mr. Sir.